Zedoni mtoto mdogo.
Kama kaa show kali.
Mambo vipi? E bwana, watu wengi sana, kuna zingine zinapigwa nyakati za usiku mno. Watu wanakutegemea sana wewe kwenye UEFA, wasaishe majamvi yao asubuhi ya leo.
Na Sinju nasikiliza kweli Sinju.
Sasa unaweza kwani uzuri kwenye majamvi si unakutana na meseji? Sio kama meseji unakuta haijaingia, si unajua biashara imeisha.
Kuna yale ya kimya kimya, makaratasi marisiti kwamba
Sawa, jana ni usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya ulikuwa unaendelea, lakini moja ya mechi ambayo watu walikuwa wanaitolea macho ni game ya Atalanta.
ndio.
Atalanta ilikuwa inacheza na Real Madrid. Kuna kitu ambacho watu walikuwa wanataka kukitazamia kwamba Waitaliano wa Atalanta watafanya nini bila vijana Don Carlo Ancelotti ambao kidogo inaonekana kuna ingia toka zimekuwa nyingi kwa upande wao. Inawezekana ndio sababu kubwa ya watu wengi kutolea macho huo mchezo, ikiwa sambamba hata na mimi ndio mechi ambayo nilikuwa naitolea sana macho siku ya jana, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo nataka nione Atalanta ataweza kumsimamisha Madrid au Madrid anaweza kawa amejipata kwenye mchezo huo. Kwa jana vijana Don Carlo Ancelotti wakiwa ugenini wanafanikiwa kuondoka kifua mbele, wanafanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 3-2. Shuhudia jana kwenye namna ambavyo Atalanta alikuwa anacheza, namna ambavyo Madrid alikuwa anacheza, unaona ni wazi Don Carlo Ancelotti alichagua tu kwamba hapa kikubwa kwa sasa kwa position iliyopo mchawi ni alama 3. Lakini alikuwa ni Kylian Mbappe alianza kwenda kambani, lakini mara baada ya hapo Atalanta nao akaja wakarevo scoreboard, akaja pia Jude naye alienda kambani pamoja na Vinicius Junior, au ndio wachezaji ambao waliscore mabao kwa upande wa klabu ya Real Madrid, licha kwamba Kylian Mbappe hakumaliza dakika 90, alipata injury. Lakini Lookman kwa upande wa Atalanta pia aliweka chuma nyingine, kwa hiyo scoreboard ikawa ni 3-2. Lakini unaweza ukaisifu sana kazi ambayo ilifanywa jana na goalkeeper wa klabu ya Real Madrid, kwa sababu kuna save si chini ya 6 plus ambazo amezifanya siku ya jana. Kwa hiyo inawezekana huyu ndiye shujaa kwa upande wa Real Madrid siku ya jana kuhakikisha kwamba wanaondoka na point 3 muhimu ugenini ambazo labda kidogo zinawasogeza sogeza pale juu. Na ndio maana kuna siku moja Don Carlo Ancelotti alikuwa anasema hivi, Thibaut Courtois hata akiwa kwenye kiwanja cha mazoezi anawabania sana wachezaji, anahisi kama yupo kwenye mechi. Kwa hiyo yale ambayo wanayafanya Thibaut Courtois kwenye mechi, kwenye zile saves, anafanya pia kwenye kiwanja cha mazoezi. Jana kafanya save za maana 7. Kwa hiyo scoreboard 3-2, Madrid anatoka kwenye ile 20 na anasogea sogea kwenye 10 10 na pale kwenye msimamo. Lakini wale wanetu wa GG Ito ya Inter Milan, habari ni gani? Mmekula?
Habari ni mbaya sana.
Kwanza wameamka.
Pale Bay Arena Leverkusen jana alikuwa anacheza na Inter Milan, Leverkusen akapata ushindi wa bao 1-0. Lakini pia wanetu Brest walikuwa nyumbani mbele ya PSV, PSV alipata ushindi wa bao 1-0. Club Brugge alikuwa anacheza na Sporting CP. Sporting CP kapasuka bao 2-1 siku ya jana. RB Leipzig alikuwa anacheza na Aston Villa ugenini. Kuna Kodimba la Red Bull Arena, Aston Villa anapata ushindi wa bao 3-2. Vijana Unai Emery. Majogoo wa jiji klabu ya Liverpool bado wapo top, ushindi ni 100% kwa sababu jana pia anapata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Girona. Na kuna mwanetu alikuwa anasubiri milioni 100 kama na ngapi hivi. Kwa hiyo ametiki. Lakini Celtic na Dynamo game shilingi ilisimama. Lakini pia kuna wanetu Salzburg na PSG, jana PSG amepiga mtu chuma 3-0. Shakhtar Donetsk alikuwa anasomeka kama mwenyeji mbele ya Bayern Munich. Bayern Munich alipata ushindi wa bao 5-1, Olia akienda kambani mara 2, lakini pia kijana Jamal Musiala naye pia alienda kambani siku ya jana. Lakini leo kuna watu wapo kazini pia kwenye usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, kwa sababu Arsenal the Gunners atakuwa anacheza na Monaco. Arsenal atakuwa anasomeka mwenyeji. Atletico anacheza na Slovenia, Lille atakuwa anacheza na Sturm Graz, AC Milan ipo pale San Siro mbele ya Red Star, na kuna game ya Benfica na Bologna, kuna game ya Dortmund na FC Barcelona, kuna game ya Feyenoord na Sparta Praha, hizi game ni saa 5, kuna game ya Juventus na Manchester City, na Young Boys atakuwa anacheza na Stuttgart majira ya saa 5 usiku. Ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi wa mwaka 2024-25 lile jumba la heka heka. Leo hii kwa mara nyingine tena tunarejea mara baada ya kupisha michuano ya CRDB Bank leo hii saa 10 kamili jioni pale Mbweni jijini Dar es Salaam, klabu ya JKT Tanzania watakuwa wanacheza na TP Lindanda, wazee wa Pamba Nyepesi kutokea jijini Mwanza, si wengine ni klabu ya Pamba. Saa 1 kamili jioni kuna Kodimba la Kaitaba, Kagera Sugar atakuwa mwenyeji wa wauaji wa Kusini, klabu ya Namungo. Na hii mechi ya levels. Wewe kusikia levels?
Ndio unaniambia wewe.
Hii mechi ya levels, yani watu ambao wanafuatana.
Kwa maana
Na hali si shwari.
ndio.
Lei Ngubi Matampi na Coastal Union ndoa imeisha.
We.
Ah, golikipa bora.